Siku ya jana kulikuwa kuna clip fulani ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii haswa Instagram, ikimuonesha dogo fulani hivi wa kike akiwa anaimba wimbo mpya wa Harmonize unaokwenda kwa jina la Atarudi. By the way, dogo anaonekana anasikiliza wimbo wa Harmonize, lakini pia akiwa anauimba anaufuatisha ule wimbo wa Harmonize, kitu ambacho kwa upande wake Harmonize alipoipata hiyo clip ilimuinspire sana na alivutiwa zaidi na uimbaji wa mtoto huyo. So Harmonize aliamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram dogo huyo akiwa anaimba, kisha kuambatanisha na ujumbe huu: natamani nimpe zawadi huyu mtoto, ila nawaza nimpe nini ambacho kitamsaidia na ikawa kumbukumbu katika maisha yake. Tafadhali nishauri nimfanyie kitu gani? Umeona? Hilo lilikuwa ni swali ambalo Harmonize aliweza kuwauliza mashabiki wake. Sasa siku ya leo jioni hii Harmonize ameweza kuweka tena ile ile clip ya dogo akiwa anaimba na kuambatanisha na ujumbe huu: nadhani elimu ndiyo zawadi ya milele toka moyoni, ningependa kumzawadia huyu mtoto mzuri. Gharama zake zote za masomo ya primary mpaka anamaliza, yani miaka yote, mihula yote atakayokuwa primary mpaka anamaliza inshallah. Mwenyezi Mungu akusimamie sana mdogo wangu na akukuze salama. Kwa yeyote anayeweza kusaidia mawasiliano na familia ya huyu binti, tafadhali atusaidie ili tuweze kuwasilisha ombi hili. Akaweka namba ya simu 0755 10 10 70. So Harmonize ameamua kutoa zawadi ya elimu kwa huyu dogo ambaye alikuwa anaimba wimbo wake wa Atarudi. Huu ndio ujumbe wa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuuliza mashabiki wake kwamba aweze kumpa zawadi gani mtoto huyu ambaye alikuwa anaimba wimbo wake mpya wa Atarudi. Na by the way, Harmonize ameamua kuweza kumsomesha mtoto huyo kuanzia elimu yake aliyokuwa nayo sasa hivi mpaka atakapomaliza, yani elimu yake ya primary mpaka atakapomaliza, gharama zote ataweza kuzilipia yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So haijalishi kama atakuwa darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano, kuanzia hapo mpaka darasa la saba Harmonize atasimamia mchongo mzima wa ada na gharama zote za kumsomesha mtoto huyo. By the way, ni kitu kizuri sana ambacho Harmonize kakifanya. Tunaona kabisa kwamba Harmonize ameamua kujitolea. Tunaona ametoa vitu vingi. Juzi kati alikuwa Kariakoo pale ambapo aligawa fedha kwa watu ambao wanauhitaji, akagawa fedha, alipongezwa sana. Lakini hii ni mara ya pili tena Harmonize anafanya hivi kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani anajaribu kurudisha kile kidogo ambacho amekipata kupitia muziki wake kuweza kurudisha kwenye jamii ambayo inamsupport yeye. Unaweza kumpongeza Harmonize hapa chini kwa kucomment, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unaweza kutufollow pia Instagram, tunapatikana kama Rick Media TZ. Facebook unaweza kulike page yetu, tunapatikana kama Rick Media TZ.